Sijui saa 9 inaitwa alasiri au inaitwa saa ngapi, alfajiri. Alfajiri kabisa mapema. Mama akaamka kitandani, akachukua karatasi akaandika, amka mume wangu, sasa ni saa 9 usafiri. Akaweka kwenye meza, akapanda kwenye kitanda. Na unajua watu ambao hawawasiliani huwa hawaangaliani hata kwenye kulala. Kila mtu analala, huyu anaangalia ukutani, huyu anaangalia huku. Kwa hiyo wanapeana migongo, wanalala hivi. Akamwandikia mwenzake ya kwamba sasa muda umefika wa kusafiri, mume wangu amka. Akaweka karatasi kwenye meza, mama akarudi taratibu akalala. Na mwanaume akaendelea kupiga usingizi, analala tu, amelala, amelala, amelala tu hapo kitandani. Muda unaenda, saa 10 nafika, anakoroma. Maana mama naye ameshikwa na ule usingizi wa asubuhi, kale kabaridi ka asubuhi, na ninyi mnakaelewa kalivyo katamu. Akalala. Saa 11:30 anashtuka, anapaswa kusafiri. Mzee Yohana anakurupuka, anataka kusafiri. Maana alipoamka akamgusa mke wake, wewe mama akashtuka, mbona hujaniamsha? Mama yeye hata hasemi kwa maneno, anasema kwa vitendo. Hapo, yani anamwambia hapo kwenye meza. Sema mimi nimechelewa hapa, wewe umelala. Mama yeye hasemi, si unajua makubaliano hakuna kusema, ni kuandikiana. Akamwambia anamwonyesha kwa vitendo hapo kwenye meza. Na kweli akafika pale kwenye meza akakuta karatasi imeandikwa kwa uaminifu saa 9 kamili. Mama aliamka akasema, amka mume wangu. Mwanaume akamwambia mama, sasa tuko tunakoelekea mimi nitakufa, ninaomba tu kuanzia leo tuanze kuzungumza. Mawasiliano yakafanya nini? Yakarudi. Wakaanza kusema katika ndoa. Ndoa nyingi hakuna kitu ambacho kinaweza kikadumisha na kuimarisha ndoa isipokuwa ni mawasiliano. Mawasiliano yalipokatika pale kwenye bustani ya Edeni, hapo mwanzo Mungu alikuwa anamtembelea mwanadamu katika bustani ya Edeni, anazungumza naye ana kwa ana, anakuja, wanaongea, mnaendeleaje hapa Adamu na Eva na mke wako, mnaendeleaje? Mungu anakuja kuwatembelea, wanazungumza, maana kulikuwa hakuna ukuta kati ya Mungu na mwanadamu. Kwa hiyo walikuwa wanaenda direct, mwanadamu anazungumza na Mungu. Lakini baadaye mwanadamu alipobadilisha mwelekeo wa maelekezo, yani akasikiliza maelekezo ya mtu mwingine, shida ikaingia. Shida inapoingia, mahusiano kati ya Mungu na mwanadamu yakakatika. Sasa kinachomsaidia Adamu na Eva ni hiki, ni kwa sababu wao walikosana na Mungu, lakini hawakukosana wao kwa wao. Maana pamoja na kwamba Adamu alijua kabisa mwenzangu amekosea, lakini alipokuja kuleta tunda bado anaona asife peke yake, maana nampenda Eva, akachukua na yeye akala. Na kuna watu wanadhani mwanamke ndiye ameleta shida duniani, ni mwanaume. Yaani wanaume huwa tuna kiburi, tunasema wanawake hawa viumbe. Sikiliza, mawasiliano ni jambo la muhimu sana katika ndoa. Usikubali mkakaa bila mawasiliano. Kuna watu wanakaa siku nzima, ana simu ina message, lakini hamtumii mke wake, hamtumii mume wake message, hata tu ya kumwambia pole na kazi, nimekumisi. Hafanyi hivi, nakupenda, hafanyi hicho kitu. Nakupenda waliishia tu pale walipounganishwa kwenye ndoa basi, lakini baada ya hapo hakuna anayezungumza tena ya kwamba mume wangu, mke wangu nakupenda. Hakuna anayezungumza hicho kitu, hakuna mawasiliano. Sikiliza, mawasiliano katika ndoa yanadumisha mahusiano. Yaani ili mahusiano ya mwanadamu na mwanadamu yawe vizuri ni mawasiliano. Mawasiliano yakikaa vizuri katika ndoa, utaona watu waliochangamka. Maana hebu niambie, kama mwanaume uko kazini umechoka, huelewi hili mambo hayaendi hapo kazini, Lakini ghafla unashangaa titi message inaingia, ukisema ni mke wako, anakuambia, "Mume wangu pole, najua umechoka, lakini pole." Hivi mwanaume utajisikiaje kwa hiyo message, eh? Utajisikiaje? Na kama ukiweza, wanawake wakiweza kufanya hivi na wanaume wakaweza kufanya hivi kwa wake zao, utaikuta ndoa yenye raha, ndoa yenye amani, ndoa ambayo hata kama wanakunywa uji, lakini ukiwaona hawa watu wamependeza. Maana kuna watu wana kila kitu katika hii dunia tunayoishi, ni matajiri, wana kila kitu, lakini kwa sababu hakuna amani, hakuna raha kwenye nyumba yao, wana huzuni, wanapitia changamoto. Mwingine hata nyumbani anachelewa kurudi kwa sababu anajua hata nikirudi nyumbani hakuna amani. Kwa hiyo mawasiliano yakiimarishwa na kudumishwa katika ndoa, nataka nikuambie utakuwa na ndoa yenye amani. Sikiliza, usipomkumbuka mwenzako kwa mawasiliano na kumtumia hata meseji za kumkumbuka kumbuka, atatumiwa na watu wengine. Na hasa jana niliwaambia hao wajenzi wa ndoa ni kweli ni mwanaume na mwanamke, lakini mwanamke anachukua nafasi kubwa sana katika kuijenga ndoa. Kwa hiyo ana nafasi kubwa, anaweza akaamua ya kwamba ndoa yake iweje mwanamke. Yaani mwanamke akiamua ya kwamba ndoa yangu nataka iwe kwa staili fulani, nataka iwe kwa namna fulani, anaweza akaiseti na ikaenda. Yaani mwanamke anaweza akawa ni kama remote control, akaiendesha ndoa yake, anataka iweje ndoa yake, anataka hiyo nyumba yake iweje. Na sasa wanaume wenzangu, ninataka niwakumbushe jambo tu katika jioni ya leo. Biblia inasema, enyi wake watiini waume zenu, na Biblia inasema enyi wanaume fanyeni nini? Jamani, fanyeni nini?
Wapendeni wake zenu.
Wapendeni akina nani? Wake zenu. Kwa hiyo kazi ya mwanaume ambayo alipewa ni kumpenda mke wake, na mwanamke naye akapewa kazi ya kumtii mume wake. Kama kila mtu ataifanya sehemu yake kwa uaminifu, hutaona ndoa ambayo ina mgogoro, hutaona ndoa ambayo ina changamoto. Jana nikawakumbusha na niwakumbushe tena, epuka kabisa mwanaume, uepuke kama wewe ni mwanaume mpambanaji, uepuke, epuka mwanamke jeuri ambaye hapokei maelekezo, maonyo wala miongozo yako, lakini anakushinikiza kununua vitu vya kisasa. Jana nilishasema epuka mtu wa namna hiyo, hutapata maendeleo, hutakuwa na mabadiliko katika maisha yako. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa katika mikutano hii endelea tu kufuatilia, endelea tu kufuatilia kwa umakini, maana naamini ya kwamba Mungu kupitia mafundisho haya atafanya jambo kwa ndoa yako, atafanya jambo kwa ndoa yangu, na mwisho ndoa zetu zitakuwa mbingu ndogo, familia yangu, familia yako itakuwa mbingu ndogo kama ambavyo mbingu zimekusudia. Ninapowaita kwaya ya Mombo sasa, wakija hapa kuimba, maana muda ule tuliwakatisha msiimbe, muda ulikuwa umeshaisha. Sasa wamekata tamaa, anasema nataka nirudi tu nyumbani, na nataka nirudi kwetu. Hapana, usikate tamaa, bado inawezekana ukafanya mabadiliko katika ndoa yako na ndoa yenu pamoja na watoto wenu, mkawa na nyumba ambayo ina furaha lakini pia ina amani. Zingatia, mfanyeni Mungu hapo nyumbani apate nafasi. Kuweni na muda wa ibada, kuweni familia ya ibada, nendeni msikitini, nendeni kanisani. Unaishije mtaani, uweni popote? Alafu unaitwa sijui unasali. Wewe unasali wapi? Hueni kila saa huko mtaani, huko kijiweni. Adhana ikisikika hukimbii kwenda kusali. Siku ya ibada huendi. Yaani wewe upo tu. Alafu Unatamani Mungu akusaidie uwe na familia, uwe na mke, uwe na watoto wenye tabia njema. Hivyo vitu havitapatikana kirahisi mpaka uamue kwa kweli. Mtii Mungu, fanya ibada, muombe, maana haya maisha yana changamoto. Shetani anapambana ili kuvuruga ndoa, maana shetani anajua akifaulu kuvuruga ndoa amefaulu kuivuruga dunia yote. Yaani shetani anaelewa akifaulu kuvuruga mahusiano ya watu waliopo kwenye ndoa, akifaulu basi amefaulu kuvuruga kila kitu katika maisha ya mwanadamu. Na ndio maana katika mikutano hii tunatamani, na ni ombi langu na ni ombi letu ya kwamba Mungu atusaidie ili maisha yetu ya familia yakae vizuri. Na mambo haya usiyachukue kirahisi. Vijana wenzangu, sikilizani, waambie vijana, msichukulie poa. Kuna wakati utaingia kwenye changamoto na utajua nitokeje hapa, nitokeje hapa. Pambana, msihi Mungu, fanya ibada kwa uaminifu ili maisha yako yakae vizuri. Mungu akubariki. Tusimame tuombe, maana baada ya kwaya kuimba tu tutaongozana na vipindi vingine. Baba na Mungu wetu, tunakushukuru maana umetupatia fursa na nafasi ya pekee tena jioni ya leo. Umetuleta katika viwanja hivi kwa kusudi moja tu, utuokoe na utupatie uzima wa milele katika ndoa zetu, katika familia zetu. Wako wazazi wako hapa wanalia kwa sababu ya watoto wao, watoto ambao hawaambiliki. Amezaa watoto lakini haoni kama wana faida yoyote. Ana vijana lakini ni vijana ambao hawaeleweki, hawajengi, hawafanyi chochote. Maisha yamekuwa hivyo, ni wasigara na bangi na mirungi mirungi, wamekuwa watu wa hovyo hovyo. Na kuna wazazi wa namna hiyo hapa, inawezekana ni machozi wanalia kila wakati. Baba wa mbinguni, kama kuna mzazi kama huyu, hata yuko hapa, mwingine yuko mahali fulani anasikiliza, na ni ombi lake, anatamani ya kwamba watoto wake, mume wake, mke wake, ndugu zake, familia yake ingekuwa familia bora. Kupitia mikutano hii, ninaomba umsaidie ili familia yake iwe na furaha na amani. Tunapobadilisha vipindi na kwenda kwenye hotuba ya jioni ya leo, kazungumze nasi tena. Twaomba kwa jina la Yesu, amen.